Wanafunzi milioni 1 wakisubiri kujiunga na kidato cha kwanza hapo kesho. Maandalizi yamepamba moto katika shule mbalimbali humu nchini.
Naam, ni hali ambayo pia imesababisha shughuli nyingi katika vituo vya magari kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Katika shule ya upili ya Kenya High kaunti ya Nairobi, shughuli ya usafi inaendelea. Wafanyikazi hapa wakifanya maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya kuwasili kwa wanafunzi 335 wa kidato cha kwanza. Upande wa pili, walimu na baadhi ya wafanyikazi wa shule wakifanya tu zoezi la mwigo ya jinsi mambo yatakavyokuwa. Hapa kuna maeneo ya wazazi kusubiri, shughuli nzima ikianza na kuhakikisha kuwa mwanafunzi anayefika hapa yuko na barua, kisha anapelekwa kwa mwalimu wa darasa lake, kisha sehemu ya malipo na kumaliza na upande wa bweni.
Form 1, our school is now 7 streams, so we have 7 classes for Form 1. We've already done the timetable. Normally our school, by God's grace, the girls report the first day. So we expect that by Tuesday learning should take off.
Maandalizi zaidi pia yakishuhudiwa katika shule ya upili ya Garissa, ambapo shughuli ya kukamilisha ujenzi wa madarasa mapya inaendelea. Mafundi wakiwa katika pilkapilka ya kutengeneza madawati na viti ili wanafunzi zaidi ya 700 wanaofika kesho wapate kila kitu kiishwari.
We have put in place 300 beds, double deck more, in bid to receiving the Form 1s. We have also brought 350 lockers, new ones, more classrooms. In fact, we are putting 5 classrooms.
Kwa upande wao, wazazi na wanafunzi wanaosafiri kwenda sehemu mbalimbali walifurika katika masteni ya magari ya umma huku wakiwa wamebeba vifaa vilivyoagizwa na shule.
Kumekuwa na changamoto sana ya magari, na ndiposa unaona bado tuko hapa, inaelekea saa 6 na inaelekea saa 7 tunaenda Kakamega na kuna muda wa curfew pia. Kwa hiyo hatujajua tutafika kule saa ngapi.
Kwa hizi vitu nimetumia almost 50,000 na bado sijamaliza zingine, ndio nimalizie, lakini sasa hapo itaenda kama 50 na bado fare na hiyo na inasonga mbele.
Wengine wakiwa katika harakati za mwisho za kununua vitu muhimu ambavyo wanafunzi wao watahitaji kutumia.
Kujipanga tu, mtu alikuwa anajipanga tu polepole, hata kama hali ya maisha ni ngumu, unajipanga tu polepole, kwa kwingine Mungu anapenya.
Zaidi ya wanafunzi 1,070,000 wanatarajiwa kujiunga na shule za upili hapo kesho. Wanafunzi hao wakijiunga na shule hizo wakati ambapo serikali imepunguza gharama ya malipo kama njia ya kuwezesha 100% ya wale waliofanya mtihani wa KCPE kujiunga na shule za upili. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.